Hujambo mwanamichezo naye ambaye unaitazama M15 TV, karibu sana. Ni katika mwendelezo wa kuhakikisha kwamba unapata taarifa na habari mbalimbali za kimichezo kupitia M15 TV, na leo tuko hapa na mchambuzi wa soka Abissay kwa ajili ya kuzungumza naye mambo mbalimbali ambayo yanahusiana na michezo. Utapata kusikia na kutazama kupitia kwenye YouTube channel yetu ya M15 TV, lakini usisite kutufuatilia kwenye mitandao yetu mingine ya kijamii, tunapatikana kwa jina hilo hilo la M15 TV. Karibu tuungane na Abissay kwa ajili ya kuzungumza naye yanayohusiana na michezo. Habari?
Salama tu, mambo vipi?
Poa, mzima.
Niko vizuri.
Harakati?
Mungu anasaidia.
Jambo jema. Sawa, tuanzie na Ligi Kuu Soka Tanzania Bara imemalizika. Kama mchambuzi wa soka umepata kuitazama kwa michezo yote mpaka inamalizika. Unapata nafasi ya kuizungumzia ligi kuu ya msimu huu wa 2024-25 ilikuwa ni ya namna gani?
Ligi kuu kwa msimu 2024-25 ulikuwa na ushindani tofauti tofauti. Tumepata mbio za ubingwa nzuri sana kwa Simba na Yanga mpaka mchezo wa mwisho wa ligi. Sikumbuki lini ilitokea mara ya mwisho, lakini ilitupa uhondo mzuri sana sisi wapenda mpira. Simba alikuwa anamhamasisha Yanga kufanya vizuri, Yanga alikuwa anamhamasisha Simba kufanya vizuri, walikuwa wanahamasishana, walikuwa wanashindana. Kila timu ikicheza na waza mwenzake, gap la alama moja, hivyo hivyo mpaka mechi ya mwisho. Hii ilikuwa eneo la kwanza la ushindani ambao sisi wapenda mpira tulifaidi sana. Lakini eneo lingine lilikuwa la mbio za kutafuta nafasi ya nne za juu, kwa maana ya pili, ya tatu, ya nne. Kulikuwa na Azam, Singida, Tabora alikuwa anajaribu, lakini kaonekana kwenye michezo takriban mitano ya mwisho hana nafasi ya kwenda kuwa pale. Kwa hiyo ikabaki Singida na Azam, na mbio zao ziliisha mapema, zilishajulikana kwa sababu pia na wenyewe ndio walikutana nusu finali CRDB Federation. Kwa hiyo timu ya kwenda kimataifa ilishajulikana endapo Yanga akibeba ubingwa au Singida. Kwa hiyo ushindani wao uliisha pale, lakini mwanzoni walitupa kitu, walikuwa wanafukuzana tofauti alama 4 3, lakini ushindani wa tatu ni timu ambazo zilikuwa zinawania zisicheze playoffs, kwa sababu Ken Gold alishajulikana anashuka muda mrefu na Kagera alionekana ana huenda atamfuata. Kwa hiyo ligi haijamalizika, Kagera tayari ana michezo lakini ameshajua ameshuka. Kwa hiyo pale kulikuwa na ushindani sana. Lakini pale kwenye Tanzania Prisons, Fountain Gate, KMC, Coastal Union walikuwa wanacheza na Namungo kukimbia ile nafasi ya playoffs na Pamba Jiji. Mechi tano kabla ya ligi kumalizika wametupa game sana. Wametupa game sana. Kwa hiyo
walitumia nguvu nyingi sana.
Sana, ushindani ulikuwa mzuri kweli kweli. Unaona Pamba anacheza kwa mahesabu, hataki kupoteza, anajua nikipoteza nitashuka kwa Prisons. Prisons anashinda mechi 4 mfululizo mpaka anakuja kufungwa na Yanga. Fountain naye kuna muda anapoteza. Kwa hiyo kiukweli ilikuwa na mbio za ubingwa, nafasi ya tatu, timu zisiingie kwenye playoffs. Haya maeneo matatu yametupa ligi kwa na ushindani mzuri kwa nafasi yangu ambavyo naweza kusema kwa eneo la timu kama timu. Lakini kingine, huenda huu ndio ulikuwa msimu ambao wachezaji wa kigeni walikuwa wengi zaidi kuliko mwingine. Awali haikuwa kawaida kuona timu za daraja za kati kuwa na wachezaji 12 wa kigeni au 8 wa kigeni. Kuna timu zilikuwa zina mchezaji mmoja, labda Kagera, Prisons labda hawana, JKT labda hawana, lakini kwa msimu huu imekuwa tofauti. Prisons walikuwa naye Amade Momade, raia Mozambiki, kiungo namba 6, alisajiliwa na EF akaenda Namungo kwa mkopo, yuko tena Prisons, amewasaidia kubaki ligi kuu. Kagera nao walikuwa naye Peter Lwasa kutoka Kagera, Uganda.
Na wao wanajaribu kuwa na wachezaji wa kigeni.
Wa kigeni na alifunga goli 8, unaona amecompete, ameisaidia Kagera mpaka mwishoni. Juhudi zake peke yake hazikutosha. Singida wamejaza 12 mpaka wengine watatu wamefanikiwa kupata uraia wa Tanzania. Wale wachezaji wa kimataifa wameongeza ushindani sana kwa wachezaji wa Kitanzania. Kiukweli tumeona wameimprove sana sana sana. Lakini kingine ambacho nimekiona ni kwamba kuna tahadhari sana kwa magolikipa wa Tanzania. Kwa sasa magolikipa wa kigeni wamekuwa wakichukua nafasi hata kwenye zile timu ambazo tunaamini wangeweza kupata nafasi wazawa. Zamani ilionekana Simba, Yanga, Azam Ndio wana mahitaji sana ya magolikipa wa kigeni kwa sababu wanashindana kimataifa, wanataka ile quality. Lakini kwa sasa iko tofauti. Timu nyingine zina wachezaji wa kigeni pia ambazo sio Simba, sio Yanga. Namungo kwa muda mrefu wana Jonathan Naimana. KMC kwa mkopo alienda Ahmada kutoka Azam. Ni kauli, ni statement kubwa. Lakini walikuwa naye Fabian Mutombora wakati fulani, umeona. Tabora walikuwa na kipa wa kwanza wa kigeni. Baadaye wakaja na Amanome Jean kutoka Gabon. Singida wa kigeni wamempata Amas Obasoji, anaitwa kwenye kosi ya Nigeria. Pale Singida wanaokaa bench wazawa ni watatu. Benedict Yaule yuko pale, Hussein Masalanga yuko, Metacha Mnata. Hawa wote miaka mitatu nyuma walikuwa makipa chaguo namba 1 kwenye timu zao, lakini wote wamekaa Singida kwenye benchi. Kwa hiyo hii ni alarm kwamba misimu miwili mbele nafasi yao zitakuwa ngumu sana, na huenda wakalazimika kwenda kucheza championship ili kupata nafasi. Umeelewa? Mpaka mitatu minne hapa mbele makipa wa Tanzania wasipokuwa na uwezo wa kushindana watajikuta kimbilio lao ni championship, kwenda kushindana na club za kule, wapande nazo daraja, waje kwenye msimu. Zile timu zikipata msuli wa kifedha watawaacha, watasajili wa kigeni na wao watarudi tena championship, kwa sababu club nyingi zinasajili makipa wa kigeni wa kimataifa. Wameona kuna shida kwenye hayo maeneo. Wazao wachache wamepambana sana. Yona Amos amekuwa kipa ambaye alikuwa na saves nyingi 70 kwenye msimu kutoka Pamba, licha mwishoni kiwango kilisuasua. Pamba nayo ana kipa kigeni anaitwa Kamara Mohamed, sio? Walikuwa wanachuana na Yona Amos mpaka baadaye Yona akapoteza namba national team. Unaweza kuona hiyo namna ambavyo makipa na challenge. Kwa hiyo nimechukua ila makipa kwa sababu nimeona Aisha alivyopata shida na Simba, nchi imelazimika kwenda kwenye options nyingine ambazo hawakujiandaa nazo, ambapo sio mbaya kwa sababu kwenye maisha hali iko hivyo. Mlango huu ukifungwa anafunguliwa mwingine. Kwa hiyo kama Aisha wako ulifungwa kucheza Simba, Taifa Stars tumeona Daka Ali Salim, tumeona amedaka Yakub Suleiman miongoni mwa kipa ambao alikuwa na saves nyingi nzuri. Nadhani 45 kama sio 33, Yakubu kutoka JKT anacheza Zanzibar Heroes sasa hivi anaaminiwa Taifa Stars, ila Aisha angekuwepo ingekuwa ngumu kumpa nafasi. Wakina Masalanga waliitwa, aliitwa Ramadhan Chalamanda, tukaenda naye Mapinduzi, lakini hakurudi tena. Kwa hiyo hili la makipa hili mimi naliongea kama alarm tu. Tukifumba tukifumbua misimu miwili mbele mitatu, possibility ya makipa wa Tanzania kuwa kwenye namba 1 kwenye klabu ambazo hata tulikuwa tunaziona ni za madaraja ya kati wanapata nafasi sana, huenda ikapungua kwa sababu timu zinapata hela sana kupitia wawekezaji wa haki za matangazo ya redio, ya television, TBC kwa redio, Azam kwa TV, bado mdhamini wa ligi kuu anatoa hela tena. Wanaamua kutafuta makipa wengine, maisha yaendelee.
Kwenye lengo la kujenga sasa kwenye ligi yetu, bila shaka umeshuhudia mazuri mengi lakini pia mabaya mengi. Jambo gani ambalo umeondoka nalo kwa msimu huu kwamba pengine kama viongozi labda wa ligi, labda kama viongozi wa timu waweze kulifanyia kazi ili kuhakikisha kwamba msimu unaofuata mambo yaende vizuri bila kuwa na tabu yoyote?
Aha. Viongozi wa klabu zote inabidi malengo yao yasadiki usajili kwenye hatua ya mwanzoni. Kama unajijua safari unaenda kimataifa shirikisho, mwanzoni uko unaenda. Kama unajijua wewe ni Simba, ni Yanga, ni Azam, utashiriki michezo ya kuwania kufuzu makundi, klabu bingwa, shirikisho na Singida, usajili wako kwenye eneo la mwanzoni ndio inatakiwa ikupe picha kwamba unaweza kuwa na kikosi kipana. Sio ligi ije baada ya siku tatu kuna mechi, baada ya siku tatu kuna mechi ndio uanze kusema bwana kuna mchoko. Kuna gharama ya kuwa timu kubwa, na mojawapo ni kucheza michezo mingi, na mojawapo ni kuwa na wachezaji wengi bora kwenye timu ili kuwapa nafasi. Hiyo ni gharama ambayo lazima unailipa, unataka au hautaki. Kama hautaki, ni bora timu yako ifanye vibaya, uwe tu na mashindano ya ligi na CRDB basi. Kwa hiyo jiandae na hii. Jiandae na michezo minne ya ngao ya jamii kama timu yako inafanikiwa kufika kwenye hatua hizi. Kwa hiyo hii michezo yote ambayo ni takriban 50 na kitu, pale unapotaka kusajili pale.
Lakini kama wangeweza kupanga mipango mwanzoni Na kuweka malengo ambayo yanatekelezeka, wanaweza kufanya vizuri, kwa sababu hela wanazo siku hizi, wanapata hela nyingi sana, tofauti na ligi kipindi cha nyuma. Lakini lingine, kuna klabu zinalalamika baadhi ya taratibu, ama niite kanuni, ambazo baadaye wanaziona ni kandamizi au hawazitaki. Wana nafasi ya kutoa maoni, ziwe ajenda za kujadiliwa kwenye mkutano mkuu wa ligi, watathmini kabla msimu hujaanza. Wao ndo wajumbe, wao wanaweza wakaungana wakasema hatuitaki kanuni hii kwa hoja hii, kwa hoja hii, kwa hoja hii. Kile kikao kikachukua hizi hoja zikapeleka kwenye secretariat ya TFF kuzichakata. Wanapoona hoja wanazipitisha, zinakuwa kanuni, zinawarudia wao club ili wazifuate. Nimegundua klabu nyingi hazisomi kanuni na hawazitafsiri vile inapaswa kuwa, na ndiyo maana wakipata matatizo baadaye wakija kuadhibiwa wanaweza kuona wanaonewa na bodi ya ligi, wanaweza kuona wanaonewa na TFF, lakini kanuni hawazisomi inavyopaswa kuwa. Kusoma ni jambo moja, kuzisoma kuzielewa zinavyopaswa kuwa ni swala lingine. Kwa nadhani hilo pia waliangalie kuelekea msimu ujao, zote ambazo hawazitaki waziweke, wakifika kwenye mkutano kule waziongee. Lakini nishawahi kupata taarifa kutoka kwa viongozi wa bodi ya ligi, wanasema hizi kanuni watu wanazijadili, zinapita, unawapa klabu hawasomi, wanasaini zao posho kwenye mkutano mkuu wa klabu, wanasaini zao posho na attendance mkutano mkuu, wanakula na
Kwa hiyo shida inakuwa kwa viongozi sasa wa klabu wanaondoka.
kesho kesho kutwa shida inatokea, wanaambia mbona ipo kwenye kanuni na tuliwapa tokea mwanzoni kwenye kikao, ndio wanaanza kuomba hekima, unajua tufanyie hivi, na bodi ya ligi na yenyewe inataka mambo yaende, unakuta maji inawasikiliza. Lakini klabu zetu viongozi wengi sana hawajui kanuni. Mimi nishaikuwa naifuatilia ile kanuni, inabidi uache kazi ufanye kazi, kwa sababu ile usomi kama gazeti, kila unachosoma unakifikiria, ah, kumbe kina maana hii. Ni muda, unahitaji muda, lakini huu muda wa pre-season pia ni mzuri kwa kusoma kanuni, na uzuri ukiisoma mara moja tu unaielewa, kwa sababu vingine vinaeleweka, na kadri siku zidi kwenda unapo practice, kuna siku utafika utakuwa unasoma tu yale marekebisho, mengine yote yatakuwa vile vile. Kwa hiyo club, viongozi wa club wasome kanuni, wasome kanuni. Kinyume na hapo ni shida. Kwa mfano kuna uchaguzi unaendelea wa TFF. Kamati ya uchaguzi wa TFF imempitisha Rais Wallace John Karia kuwa mgombea pekee, kwa sababu wengine wamekosa vigezo, na kimojawapo kikubwa kinaitwa endorsement, uidhinishwaji, sio katiba ya TFF. Katiba haijaeleza kwamba mgombea anatakiwa achukue endorsement tano nyingine awachie wengine,
Haijaeleza.
haijaeleza. Kwa hiyo kitokea wewe unaomba kwingine kwenye wale 47 46 wakakupa, hakuna sehemu tunasema wewe umekosea. Watu watakujadili kwa utashi tu kwamba ah, angeziacha, lakini sio kosa, kwa sababu yeye ameona ni fursa kwamba hawa ndo wapiga kura wangu, nikiwachagua 10 leo naenda kupata endorsement, alafu kesho inabidi nirudi niwaombe tena kura, nikiwakuta washachukuliwa, nani atanipigia kura?
Kuziongeza.
Kwa hiyo Rais Karia, yes, kwa sababu anajitambua kwamba mimi nataka kuwa rais na njia ni hizi, kwa sababu kanuni haikatazi.
Aliangalia mbele,
Lakini kingine wanasema Rais Karia amefanya kampeni mapema, sawa, ndio maana amepata endorsement. Ukitaka kugombea, mchakato hauanzi pale unavyoambiwa zoezi la kuchukua fomu limeanza. Hapana, tukiwa kweli kabisa, tukitumia elimu tu ya darasa la saba, kuna maandalizi binafsi ya pembeni, kujitathmini mimi mwenyewe, nataka kuwa rais na vigezo napitia katiba, nani atanipa msaada wa endorsement, nimfuate lini? Maana endorsement ukitoa moja huwezi kutoa kwa mwingine, kwa hiyo ni kuwaiana. Kwa hiyo hawa wagombea hawa wanagombea na Karia hawakuwa wamejiandaa kwa marais wa TFF,
na ndio maana wamekosa endorsement
ndio maana wameangukia pua mapema sana. Wana challenge sheria za sasa hivi wakati zipo kwenye implementation. Hawafahamu kwamba utaratibu ni kwenda kwenye mkutano mkuu wa TFF kuomba mabadiliko. Wanazichallenge sasa hivi. Utamsema Karia kama mtu, utaona na kukwaza, lakini hamna sehemu amekosea, katiba haimsemi chochote. Hawajasoma hizo katiba, na ndio maana mwenyekiti wakili wa kamati ya uchaguzi TFF Kibamba amesema mawakili wamekuja hapa pingamizi la Yanga wengi, lakini nimewarudisha kwenye katiba, wameshindwa.
wajipange wakati mwingine
Sasa haya mambo unajiandaa mapema, na lugha nzuri ni kwamba uchaguzi mwingine unaanza pindi tu uchaguzi huu unapoisha. Hauwezi kuwa rais, ni sehemu nyeti sana. Hauwezi kuwa na watu ambao wanagombea muda mchache tu wakiambiwa kachukueni fomu. No, no, no. Sio hivyo. Sio hivyo. Na mimi naamini wao wenyewe wangewahi kujiandaa pembeni, wangepata hizi endorsement, wasingeona kama ni shida. Wanaongea kwa sababu wamezikosa. Sio, unanielewa? Lakini kuwahi kuongea na watu wa kuendorse ni swala moja. Mbona Karia anapewa kwenye 47, kapewa 46, Yanga peke yake ndo amemnyima. Hao 46 imekuwaje wamempa? Yaani hawajaona kwamba kuna kiongozi mwingine anafaa. Wameshikia bunduki. Wamwambia usipotupa sisi inakuwaje? Hili nalo swala la kujiuliza. Kwa hiyo unaona Karia hakuwa na wapinzani ambao walijiandaa. Hiyo lugha iko very fair kabisa. Ni ukosoaji wa kujenga ili next time wajiandae mapema. Asante. Poleni, naona mvua inazidi.